Tufukuze hii mabandit. Si namna hiyo? Hakuna vile tutaenda Singapore na bandits. Tutawamaliza ama waokoke. Si namna hiyo? Njia ni mbili, ya kuokoka ama kusafiri. Hiyo itakuwa very serious and I'm very serious about this issue. Hakuna jokes yenye tutafanya kwa sababu safari ya Singapore ni ya must katika sehemu hii. Pia tuko na mpango kwa serikali ya kuhakikisha kila mtu amepewa ID. Nyinyi sio wachache, makosa yenu hamna IDs, ndio hamuingii kwa hesabu ya Kenya. Sasa Mheshimiwa Rais alinipatia idhini ya kwamba kila mmoja wenu apewe ID bure bila kulipa chochote. Zamani ilikuwa inalipwa shilingi 300, sasa ID inapewa bure. Na hata mwenye yake alikuwa nayo akapoteza, akikimbizana na hii maneno ya bandit, ama akiwa anachunga ng'ombe akapoteza, ama alienda kunywa busaa, hakuwa na kitu, akawachia mtu ya busaa, akamwambia shika ID nitakuja kulipa. Sasa wachana na huyo mtu wa busaa aende na hiyo, chukua ingine kwa sababu ni bure. Na ni replacement ni bure. Tunataka kuhakikisha kwamba kila mtu ako na cheti ya kuhakikisha ndio nyinyi muingie hesabu, mupate mambo ya SHA, ufanye mambo ya housing, ufanye mambo ya wazee kulipwa, lazima ukuwe na ID. Na sasa tutaleta live capture machines upande huu yenye itatembezwa kwa kila ward ili wewe uende ujiregister mwenyewe bure bila kuenda safari ya mbali na bila kulipa chochote. Kwa hivyo ninataka kusema ya kwamba hizi mambo yote yenye nimesema ni kuhakikisha kwamba wananchi wamerudi makwao. Wale ambao walikuwa wametoroka kwa sababu ya kuogopa mambo ya usalama, mimi naomba kila mmoja sasa arudi. Usalama itakuwa sawa kwa sababu command center ya hiyo operation ya Mukogodo itakuwa hapa hapa Doldol. Haitakuwa sehemu nyingine, itafanyiwa hapa Doldol. Doldol ndio itakuwa headquarters ya kufanyia kazi kutoka hapa mpaka kule, iingie mpaka huko Oldonyiro. Hii Doldol ndio itakuwa headquarters ya hiyo kazi. Kwa hivyo rudini nyumbani na mrudishe wale ambao hawakuwa shule warudi shule kutoka Kenya. Kwa sehemu hii kwamba tunataka uongozi kuje karibu. Hao viongozi wenu hawajanipatia amani, Sara na timu yake hawajanipatia amani. Walisema we must operationalize the divisions kwa sehemu hii. Na juzi tulituma new DCCs wawili, ACC, sorry, ACCs kwa sehemu hii. ACC wa Lonyek, wapi Steve Biko? Sasa songea hapa. Huyu ni ACC wenu mpya, pigia yeye makofi. Yeye anaongoza hii sub county. Na Bwana Mwangi Mwaniki, huyo ndio ACC wa Osupuko. ACC songea karibu hapa. Ulikuwa wapi kabla hujakuja hapa? Doldol. Sasa amekuja hapa anakuwa ACC wa Osupuko. Tuko na division mbili ambao tumeoperationalize. Tutamaliza mambo mengine yote ambayo tulikubaliana na viongozi hapa. Hawa mtafanya kazi na hawa? Sasa mfanye mambo ya usalama iende juu, na pia pigana na pombe na bangi. Lakini pombe iko huku kweli? Iko pombe? Sitaki wanaume waongee, wamama ndio mimi naamini. Wamama, iko pombe? Hakuna, eh? Iko na bangi huku? Ala, mko sawa? Kumbe huku ni kana ni bunduki peke yake. Hakuna pombe? So wanaume hapa wanafanya kazi vizuri? Sawa. Sehemu nyingine ni ama wamama ndio wanapiga? Wacha niulize customers, kuna pombe upande huu? Iko pombe, nimeona kuna pombe. Wacha kudanganya. Sasa mfanye kazi mzuri ya kupigana na pombe haramu, mambo ya bangi na kuhakikisha usalama umezidi kwa sehemu ya. Asanteni. Pia kwa sababu hamna gari hapa, nimeambiwa kuna challenges ya magari. Mko na police station tatu, mko na Posta na mko na Kimanjo yenye haina gari. Sasa tunapanga na IG maybe kwa wiki mbili tatu tutalete Posta. Alafu kidogo kidogo tuweke hiyo ingine. Ya pili, tumesema kwamba your sub county security team hawana gari. Huyu OCPD wenu hana gari ya kufanyia response. Tutahakikisha kwa wiki moja tumemtafutia gari moja ndio isaidie mambo ya security kwa sehemu hii, ikuwe response ni mzuri kwa mambo ya security.
Watu wa Laikipia North, tuko pamoja? Tumeelewana? Tumekubaliana? Mna support operation? Mna support bunduki iondolewe? Mko tayari kwa hiyo kazi? Bas, kama nyinyi mmesema na public participation imemaliza, nani huyo mwingine atakuja kuuliza maswali? Ati sijui NGO, sijui ni civil society. Kama yeye ni civil society, akuje baraza na nyinyi. Akuje aongee na nyinyi. Si namna hiyo? Tunaanza operation officially in the next few hours, na may peace reign in Laikipia North, may peace reign in Laikipia, may peace reign in the entire Rift Valley, may peace reign in Kenya. Tumekubaliana? Mungu awabariki, Mungu awapatie neema, tuendelee na kazi. Nitarudi hapa kuja kuhakikisha kwamba in the next one month you are living in peace. Asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa ya kweli, hii ni memorandum Sarah alikuwa amenipatia huko ndani, lakini amesema wadosi yake lazima aone akisubmit hii memorandum ya mambo yenu ya sehemu hii ya maendeleo yenye tutakuja kuongea. Na wale waliuliza rais akuje hapa, rais atakuja. Atakosa namna gani? Nimwambie akuje haraka? Basi hiyo nitaambiana, imesemekana usipange ikuwe mbali, ikuwe hivi karibuni. Lakini rais atakuja mahali kuna kupigana? Si mimi nimalize hii haraka haraka ndio akuje haraka? Si namna hiyo? Hii ikiisha haraka, hiyo itakuwa rahisi. Asanteni sana. Kabla hatujaondoka sasa, mwenye atafanya hiyo kazi ifanyike ikuwe mzuri na ikuwe successful ni Inspector General ya Police, anaitwa Mr. Douglas Kanja. Huyu baada ya huyu hakuna polisi mwingine juu huko. Hiyo ni kusema kwa polisi yote kwa Kenya. Pigia yeye makofi. Ningependa wasalimie, aconfirm yenye nimesema na introduce polisi wote wako hapa pamoja na the brigadier wa defense mwenye ako hapa, ata introduce hao.